Kuwa Bani Mustalik ni miongoni mwa watu ambao imewafikia ulinganio wa Waislamu. Washtaraku ma'al kuffari fi ghazwat Uhud, na walishirikiana na makafiri katika vita vya Uhud, na wakawa wanajikusanya kundi lao kwa ajili ya kuwapiga vita Waislamu. Bukhari na Muslim wameeleza, aghara Rasulullahi ala Bani Mustaliki wa hum gharuna, Mtume aliwashambulia Bani Mustaliki na wao wakiwa wamejisahau, wapo kwenye maandalizi, wanajua Mtume ametulia kwao, wao ndio maandalizi yao polepole, kumbe Mtume zile taarifa zimepenya. Hivyo basi ikawa sababu ya kuwavamia. Wa an'amuhum tuska ala alma, na wanyama wao wakiwa wapo sehemu za maji wanakunywa. Wakapigwa vita na wakauliwa watu wengine na wengine wakatekwa. Wa asaba yauma idhin qala Yahya ahsabuhu qala Juwairia, na siku hiyo alitekwa naye pia Juwairia ibnata Harithi. Vita iliishia kwa sampuli hiyo. Katika moja aliyotekwa alitekwa Juwairia binti Harith. Zawaju Rasul min Juwairia binti Harith. Mtume sasa anafanya mipango ya kumuoa Juwairia binti Harith. Mtume kwanza kabisa aligawa yale matekwa na ngawira zilizopatikana katika vita vya Mustalik, na walikuwa miongoni mwa waliotekwa ni huyu mama Juwairia binti Harith. Alikuwa ni barakatan ala qaumia, ni mwanamke mwenye kuleta kheri katika familia yake au kwa watu wake. Walinasma kisata min sayyidati Aisha, tusikilize habari za Juwairia kutoka kwa mke mwenzie Bibi Aisha. Aisha ndio anatoa story ya mke mwenzie. Haithu qalati lamma kasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabaya Bani Mustalik, pindi Mtume alivyogawa yale matekwa ya Bani Mustalik, wakati Juwairia binti Haritha fi sahmi li Thabit ibn Qais ibn Shammasi. Huyu Juwairia alituka kuwa ni mtumwa wa Thabit ibn Qais ibn Shammasi au mtoto wa baba yake mdogo. Fakatabatuhu ala nafsiha, wakaandikishana mkataba wa kumwachia huru. Wakanat mra'atun halwatun mulhatun la yara ahadun illa akhadhat binafsihi, alikuwa ni mwanamke mrembo mzuri, amuoni mtu yoyote isipokuwa atachukua nafsi yake, maana yake atampenda. Faatat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam litastainahu fi kitabatiha, Mtume akaenda ili amsaidie kule kuachika kwake huru.
Akatoka safari zake akaenda mlangoni kwa Mtume akamwambia, naomba unisaidie mimi nibaki kuwa huru. Fa wallahi ma huwa an ra'atiha ala babi ra'aituha ala babi hujurati fakaraituha. Fadakhalat alayhi faqala, akaingia akasema, ya Rasulullah, ana Juwairiya bint Harith ni Abi Dharari sayyidi qaumi. Mtume, nimekuja kwako, mimi naitwa Juwairia bint Harith ibn Abi Dharari, ni mtoto wa kiongozi wa watu wangu. Limenipata mimi balaa ma lam yakhaf alayk, yakhif alayk, ambalo kwako haliwi jepesi. Fawakatu fi sami Thabit ibn Qais ibn Shammas, nimekuwa mimi ni mtumwa wa Thabit ibn Qais sahaba wako. Fakatabtuhu ala nafsi, nimechukua naye mkataba mimi mwenyewe. Faji'tuka astainuka ala kitabati, nimekuja kwako wewe, nimesikia wewe una huruma sana, nimekuja kwako unisaidie mimi niache huru. Mimi ni mtoto wa mtu mkubwa nakotoka na kwaje mtumwa? Mtume akamuuliza, fahal laka fi khairi min dhalika, je, una jambo jingine lililokuwa bora kuliko hilo? Qalat, mama akajibu, wama huwa ya Rasulullah, lipi hilo lililokuwa bora zaidi ya hilo ewe mtume wa Mungu? Qala aqdi anka kitabaka wa atazawwajak. Sawa, nitakachokifanya nitalipia hiyo gharama ambayo unatakiwa ulipwe, alipwe huyo bosi wako ambaye ni Thabit ibn Qais, lakini malipo hayo kwako nitakuwa ndo mahari yako, nikuoe. Qalat naam ya Rasulullah qad fa'altu, ndio mtume nimefanya hivyo. Yani akisubiria kwamba hilo jambo halina tatizo, litatokea. Ndio somesheni tu watoto shule, wakikimbia msirie. Ndio Sheikh Yusuf, somesheni tu, maliza chuo anampata mwingine. Nataka upate watu wa kweli, ndio si mbaya, lakini ndio ingie kwenye unafanywa utapeli. Yani unasomesha alafu akimaliza kusoma kitaka kumuoa utoe mahali nyingine, hiyo shida sasa. Yani ile gharama inayotoka ndio mahali ndio hiyo. Ikiwa kwenye mfumo huo iko sawa, isiyo kwenye mfumo mwingine. Naam ya Rasulullah kad fa'altu, ndiyo mtume wa Mungu, hakika nimefanya hivyo. Manake nitafanya hivyo. Katumia fi'lu madhi, tena katumia na kadi tahakuki lokoe, ndio kuthibitisha kwamba hilo lazima litatokea. Qalat wa kharaja, Aisha anasema wa kharaja al-khabaru ila an-nasi anna Rasulullah kad tazawaja Juwairia bint Harith, zikatoka taarifa kwa watu ya kwamba mtume amemuoa Juwairia bint Harith. Faqala an-nas, watu wakasema asharu Rasulullah fa arsilu ma biaidihim, hao ni wakwe za mtume bwana, waachieni huru mliowateka wote. Si waligawana wale watu wananio, watu mustariki ambao walitekwa, watu wakagawana gawana. Waliposikia mtume sasa amemuoa Juwairia, kilichotokea kila mtu ambaye ile familia ya Juwairia ndio ipo kwenye mkono wake, bwana Mustariki kwenye mkono wake, akamwachia huru automatic. Anasema hatuwezi kuwafanya watumwa wakwe za mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana akamwambia kuna jambo la kheri zaidi lipi la kukuoa wewe? Yani ndoa za mtume zilikuwa zina purpose, zina malengo. Lengo la mtume wewe liko unaliona liko karibu, Ndio maana alimwambia kuna jambo lililokuwa bora kuliko la kuachiwa huru wewe. Nikuoe. Nikikuoa kuna jambo litatokea. Maana kule kuna baba yako katekwa, kuna mjomba wako katekwa, yuko mtumwa kwa watu wengine. Unataka uachiwe huru wewe au wengine? Kwa hiyo kila mtu alivyosikia, maswahaba alivyosikia Mtume kamuoa Juwairia, na Juwairia alikuwa katika ukoo wa Bani Mustalik, basi kila mtu alipata mtumwa wa Bani Mustalik akamwachia huru. Ndio maana akasema huyu Juwairia alikuwa ni barakatun li ashabi, alikuwa yeye ni baraka, ni kheri kwa watu wake. Jiulize wewe, mtoto wako wewe ana nini kwako? Tuna watoto wengine ni nasan, ndio watoto wengine ni nuksi kwenye familia zetu. Kila siku mara mko polisi, mara uombwe mchango kakaba, mara uombwe mchango katapeli. Watoto zetu wengine wako hivyo. Lakini angalia huyu binti mmoja ambaye kaweza kuokoa jamii mzima ya kwao. Qalat falakad utika bitazwiji iyaha mi'ata ahli binti baiti min bani Mustalik. Kwa kuolewa kwake yeye waliachiwa huru watu 100 katika ile familia za Bani Mustalik. Fama a'lam mra'atun a'zam barakatan ala qaumiha minha. Mwisho Aisha anasema sijawahi kumuona mwanamke mwenye baraka kubwa na kheri kubwa kwa watu wake kuliko Juwairia. Wajaa Harith bin Abi Dharar baada alwakaa. Harith bin Abi Dharar baada ya vita, baba yake nani? Baba yake Juwairia. Akaja baada ya vita bifadai ibnatihi ila Madina. Akaja Madina kuja kumtoa huru mwanawe ambaye ametekwa. Fadaahu nabii sallallahu alaihi wasallam ilislami fa aslama. Mtume akamlingania mkwewe katika Uislamu akasilimu. Tu'tabaru ghazwat Bani Marsii min ghazwati alfaridati mubaraka. Vita hivi vya Marsii Mustalika vinaitwa ghazwat Marsii, ni miongoni mwa vita vya pekee vyenye baraka kubwa, ambayo aslamati akbaha kabilatun biasriha, ambayo lilisilimu kabila zima. Ni nini kilichofanya kabila zima lisilimu? Sababu iliyofanya kabila zima asilimu ni kule kuachiwa kwa uhuru. Waraddu al-asra alladhina asabuhum ila dhawayhim, na zile mali za ngawira walizozichukua zote wakawarejeshia wenyewe. Baada an tamallakuhum bil yamini fi kismi al-ghanaim, baada ya kuzimiliki katika mgao. Walivyoona ndugu zao wote wamesilimu, haina sababu ya kuchukua mali zao, mali tuwarejeshe. Wastaktharu ala anfusihim an yatamallaku wastaktharu, wakaona jambo zito wamiliki, wawafanye watumwa wake za wakwe za mtume wao, wakaona bora wawaachie huru hao wote. Wa izaa hadhihi arihatu alfadha dakhalat kabilati kulluha fi dinillah, kwa sababu ya tukio hili ndio kabila zima likaingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukio hili la kihistoria na sababu yake ya pekee inaonyesha Hubu sahabati linnabii, utagundua mapenzi makubwa ya maswahaba kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kwa sababu tu Mtume kaoa kwenye kabila hili, basi watu wa kabila hili tusiwafanye watumwa. Lakini mapenzi makubwa hayo, kwa sababu pengine wangeachia huru watu wawili tu, yule mzee Harith mwenyewe hakutekwa, pengine wangeachia huru wale ambao ndio sababu jamaa mmoja, lakini wale akasema kabila zima ambalo ndani ya kabila hilo katoka moja ya mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabila hili lote tuliwateka tuwaachie huru. Inaonyesha mapenzi makubwa ya maswahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa takrimihim iyahu, na kumkirimu kumtukuza Mtume, wa ikbarihim shakhsuhu alazim, na kuliheshimisha lile jumbile lake, ile haia yake kubwa. Wakadhalika yu'ti alhubbu nabii hadhihi thimari tayyiba, mapenzi ya kumpenda Mtume ndio yanaleta faida hii kubwa. Lakad kana zawaji Rasul sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa katika uoaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa Juwairia binti al-Harith una malengo marefu sana, na malengo yale yalitimia. Lengo gani? La kusilimu watu wale. Na ndio maana kabla ya kumuoa akamwambia, nitakufanyia jambo litakuwa kubwa zaidi, kheri zaidi. Wewe nikikuachia, nikikununua, nikakulipia ili uwe huru, alafu nikakuoa mimi, hiyo gharama ya kukuachia huru ndio ikawa ndio mahari yako. Kuna kheri kubwa itakuja baada ya hiyo. Maana yake kwa sababu yako wewe watasilimu watu wengi, thawabu za wale na wewe utapata, ukiachana na hii kuachiwa huru na kuolewa, utapata sababu ya zako, sababu wengine wameachwa huru bure bila kutoa hata shilingi, ndio kupitia huyu ambaye hata baba yake pia alimpa jina zuri, akamwita nani? Alimuita Barra. Fakad kana zawaju min ahdafuhu, sawa, atama fi islami qaumi, malengo ya Mtume kumuoa Juwairia ili watu wake wapate kusilimu. Kwa sababu hiyo basi ndio kundi la Uislamu litazidi kuwa kubwa zaidi. Mke wa kwanza wao, lakini wake wanaofuata waoe kwa malengo. Ndio Mtume kaoa wake wengine kwa malengo, kwa sababu wayaizu alislam, na Uislamu utakuwa na nguvu. Haya ndiyo maslahi mazuri. Iliyopesesha ndoa hii na ikabariki. Wa hakaka la amalu albaid il manshud, na malengo ya Mtume ya mbali yakakamilika, maana watu wakasilimu. Sawa. Min waraihi fa aslamat kabilati kulluha biislami Juwairia, baada ya hapo wakasilimu watu wote baada ya kusilimu nani? Juwairia, kwa Uislamu wa Juwairia, wa Islamu abi, na kusilimu kwa baba yake. Fakad aada hadha zawaj ala almuslimin bibarakatin wa quwwa, ilihesabika ndoa hii ni ndoa ya baraka na ndoa yenye kutia nguvu katika Uislamu na ndoa yenye kujenga na ndoa yenye kutengeneza adabu katika Uislamu. Mtume alimuoa huyu Juwairia akiwa hajasilimu bado. Baada ya kumuoa akamlingania akasilimu. Juwairia alianza kusilimu baba yake kabla ya Juwairia, lakini wakati Juwairia akishaolewa zamani, Juwairia akawa ni mke wa Sayyidul Mursalin wa umman lil mu'minin. Fakanat radhiallahu anha alimatun bima tasma. Huyu mama alikuwa na akili za kutosha, anakitambua kila anachokisikia. Wa amilatun bima ta'lam, na anakifanyia kazi kila anachokitambua. Huyo Barra, huyo nani? Juwairia. Aisha anamuelezea story ya mke mwenzake. Wanawake wa leo wangeeleza ovyo ovyo tu.
Lakini Aisha anaeleza mambo mazuri aliyokuwa nayo nani? Mke mwenzake. Ukiacha lile balaa lake Aisha, maana yeye upande mwingine ana mambo yake naye. Si unakumbuka alijikoroga huyu mtume akaacha wake 9 wote siku moja. Simuone hivi ana maneno mazuri upande mwingine. Lakini ana upande mwingine wa shilingi sio mchezo. Alivuruga huyu mtume akavurugika kweli. Piga talaka wanawake wote. Tulia hapo, sitaki mwanamke. Akawa mwenyewe analala nje wake zake wanalala ndani. Sitaki tena. Wanasema mwanamke akubabaishi. Hajatimia. Mwanamke aliyetimia au hajaamua kutumia yale aliyokuwa nayo. Mwenyewe utakaa sawa sawa. Unaambiwa, ukiambiwa nyuma geuka, unageuka, unageuka bila unageuka mara 7, sio mara moja. Maana usifikiri Aisha anavyotoa haya sifa za mke mwenzake kama ndo alikuwa hivi. Na mambo alikuwa anayafanya katikati. Kalionea wivu mpaka kaburi. Kwa hiyo Aisha alikuwa anakiri haya, anathubutu kumueleza mke mwenzake pamoja na wivu wake. Sasa yeye ndo kaeleza wakati yeye ana wivu. Je, angekuwa hana wivu maelezo yake ingekuwaje? Maana yake JUWAIRIYA utakuta ni mtu bora sana. Ndio ana mambo mengi. Ikiwa mtu ambaye wana ugomvi ugomvi, maana yake maisha yake wenza aishi ugomvi, ndio mtu anaelezewa hivi, ndio. Je, angeelezewa na mtu salama kabisa ingekuwaje shamba la mali? Sifa zingekuwa kubwa zaidi kupita hapa. Kwa utagundua kuna jambo kwa JUWAIRIYA. Utagundua kuna jambo kwa watu ambao kwenye dini zao hizo nyingine ambao kashika dini huko aliko, ukaenda kumchukua ukimbadilisha atakuwa mtu bora kwa kweli. Lakini sasa je, wewe unaweza kwenda kumchukua mwanamke huyo ambaye kwenye dini nyingine, una jambo? Hiyo ndio shida. Watu wanaamua kuipinga aya baada ya kuona mapungufu yao wao. Maida 5 ndio inaruhusu kwa hao Wakristo au Mayahudi, lakini kwa sababu Waislamu wenyewe hawako sawa, akimpata Mkristo au Myahudi akamuingiza kwenye himaya yake, basi huyu mjinga huyu Muislamu atabadilishwa na mkewe, baada ya yeye Muislamu kumbadilisha mwanamke aingie kwake yeye, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa kuwa wewe una kasoro, unapinga Qur'ani, hilo tatizo unalo wewe, kwa sababu hujakidhi vigezo, huna dini yenyewe, huna msanii msanii tu. Oh, matokeo kwamba Wakristo wale sio wana Waislamu, kwani ndio wewe? Mbona Waislamu wale Mtume aliweza akamua JUWAIRIYA, akaja akamlingania baba yake akamwambia mimi ndo mkweo. Kwa hiyo hata tukienda vitani tunapiga vita mimi mkweo. Na dini ndio hii. Na huyu ndio mke wangu, mzee akasilimu. Kama JUWAIRIYA baba kishasilimu tayari, wewe umebaki nini? Dini ndio tumeishi ndani ya wiki mbili tatu. Umeonaje tabia zangu? Umeonaje Uislamu ulivyo? Maana yake Uislamu ndio tabia zako wewe. Kwa sababu Uislamu haya ni maandiko tu. Hayafanyi kazi yoyote. Anayetakiwa aonyeshe Uislamu ni wewe, sio maandiko. Uislamu anataka aonyeshe nani? Wewe. Ndio uonyeshe wewe Uislamu wenyewe. Kama kweli Uislamu upo uonyeshe wewe. Sio unavunia kitabu unaona Mungu kasema. Tunataka tuone wewe. Pindi wake za Mtume walivyoulizwa vipi tabia za Mtume zilikuwepo, akasema kana khuluquhu alquran, tabia zake Quran. Wewe ukoje? Na ndio maana Mungu akasema wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fajiru. Ndio ili asikie kitabu cha Mungu na aone. Uwe naye karibu akuone unakwendaje. Sasa sisi tumefeli wenyewe, tunawatafuta watu wengine, sio sawa. Liyanshuru fil mujtama'i almuslim ilman wa amalan, ili aeneze. Umemwona Barra, kila alichokifahamu alikifanyia kazi, kila alichokisikia alikihifadhi, na kila alichokihifadhi alikifanyia kazi. Ndio kile ambacho ni stahiki yake kufanyia kazi. Kama yeye sio kufanyia kazi, kile anawafundisha wengine ambao watakifanyia kazi, ndio kakifanyia kazi, maana kakipeleka kiende kikafanyia kazi. Wa fi amati almujtama' alinsani da'watu wa hidayah, na katika jamii yote ya Kiislamu ya kibinadamu iende nini, huo ulinganio na muongozo. Fakad hadatha anha Ibn Abbas, Ibn Abbas na yeye akamsaidia Aisha kumuelezea nani? Kumuelezea Juwairia. Wa Ubaid ibn Sabiq Sibak wa Kuraibi maula Ibn Abbas, na Kuraibi, hao wote wakamuelezea Aisha nani huyo? Juwairia. Na Abu Ayyub Malik al-Azdi balagha musnada fi kitabi, sawa, bakia min mukhallad sab'at ahadith. Hao wote katika hadithi za Ibn Abbas ameelezea hadithi nani? Za Juwairia. Kwenye kitabu cha Abu Ayyub Yahya ibn Malik al-Azdi ameelezea hadithi zisizopungua 7. Min arba'ata fi kitabi sunna, nne ziko katika kitabu sunna. Inda al-Bukhari hadith wa an Muslim hadithan. Kwa Bukhari kuna hadithi moja Juwairia, na kwa Muslim kuna hadithi mbili. Watadhammanat marwiyatiha ahadithun fi sawmi fi adami takhsis yawm al-jumaa, hadithi ambazo zimekataza kufunga siku ya Ijumaa peke yake ni hadithi ambazo anazo Juwairia pekee, si mtu mwingine. Zimeelezwa kutoka kwa nani? Kwa Juwairia. Hadithi za funga hizo, malakaha bitarikati salaf. Wa hadithu fi dawati fi thawabi tasbihi, na hadithi zinazoeleza thawabu za tasbihi, na hadithi zinazoeleza zaka fi ibadati hidayati linnabii wa in kana almuhda milkuha bitariki sadaka, na hadithi za sadaka na kutoa zawadi, hadithi hizi pia zimeelezewa na mama wa Juwairia. Wakad rawat filat ruwiyat filat wa bisabati ahadithi sharifa khalladat ummu almu'minin Juwairia binti al-Harith ismaha. Kwa hadithi hizo ndio zimemweka Mtume, hadithi za makundi saba, sio hadithi saba, hadithi za makundi saba zimemweka Juwairia katika maeneo mazuri ya kutajwa kwa uzuri katika ulimwengu wake. Mke wako wewe ana nini cha kutajwa? Kila mtu ajiulize. Alikuwa anacheza sana vikoba, eh? Alikuwa kijumbe sana, eh? Si ndio wake zetu nafasi zao ndio hizo. Wake zetu wengine wanavua nguo kwenye shughuli za watu. Kwa maisha magumu sana. Wake zetu watasifika kwa lipi? Sawa. Wakanat ummul mu'minina Juwairia binti Harithi min adh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirati alqanitati as-sabirati fi majali munajati Allah ta'ala wa tahmidihi. Alikuwa na sifa zote, mwenye kumdhakiri sana Mungu, sawa, mwenye kufanya ibada sana, mwenye kusubiri na mwenye kumshukuru Mungu na mwenye kumtakasa sana Mungu kwa tasbihi. Sawa. Fakalama ziltu ala halin allati faraktuka alaiha qalat na'am qala nabi sallallahu alayhi wasallam laqad qultu ba'daka arba kalimati thalatha marrat, nimesema kukwambia wewe baada ya kuwa maneno matatu. Walau uzinati bima qult mundu al-yawm lawazantuhunna subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Maneno bora sana kusema haya. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa madad kalimatihi. Wakad tufiya sanata 50 wa kila 56, amekufa mwaka 50 tangu mtume kuhama au mwaka 56. Sawa, nadhani muda wetu utakuwa umetutupa. Inshallah taala kesho Mungu akipenda tutakuja kuangalia wanafiki walivyotaka kuwagombanisha maansari na muhajiri, kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Washaona mambo yanakuwa mazuri, Ndio mambo yashaona yanakuwa mazuri. Kuna wanafiki tuko nao na angalia mambo tu yakienda vizuri, ndio watie mkono wao yaharibike.